Mwijaku, ulimponda sana Steve Nyerere, si ndio? Kwamba hawezi kuwa msemaji wa harusi ya Nandy. Sasa Mwijaku, unajua watu wanakuwa na maneno kwamba Mwijaku naye kigeugeu. Sasa wewe leo umesema kwamba hawezi kuwa msemaji. Leo tunakuona uko naye tena ni kiongozi wako.
Mimi nipo kwenye upande wa ukeni, yule upande wa kiumeni. Nimeitwa hapa, nitakataa kumwakilisha Nandy. Ndio maana upande wa familia ya Nandy haijamkubali Steve kuwa mwenyekiti. Steve ni mwenyekiti wa ile harusi ya tarehe 16.
Ya Billnass.
Tukio ya tarehe 16 ya Billnass. Hayupo kwenye matukio ya bibi harusi. Sisi mimi nipo matukio ya ukeni ambayo tunaanza tarehe 8, tutafuata ndio tupo huku.
Sasa wewe ilikuhusu nini kuingilia?
Mimi nilikuwa niingia kwa sababu nimeona Billnass anapotea, anayatafuna matapishi yake. Kwa hiyo nilitoa wazo, silazimishi ushauri wangu auchukue au usiuchukue. Nilichokifanya sisi kama, kwa sababu Nandy hajakubaliana na hicho kitu. Nandy hajakubaliana nacho. Tena naweza nikampigia hapa. Naweza nikampigia hapa Nandy. Hajakubaliana na hicho kitu. Hajakubaliana nacho kabisa.
Sasa yeye anamhusu nini? Na yeye si haihusu upande wake.
Asi ndio maana mimi nimesimama upande wa Nandy, sisi hatukukubali.
Sasa kwa nini hajakubali yeye?
Hajakubali kwa sababu tabia na mienendo ya Steve inajulikana. Nani asijue? Nyinyi hamjui mienendo ya Steve?
Mpigie Nandy.
Yaani kuhusu michango ama?
Mpigie.
Kuhusu michango anakula.
Anakula kweli kwa
Michango anakula. Haifiki sehemu husika. Lakini ukiacha michango inakula, lakini vitu vingapi anafanya vikamilisha?
Kwa nini unamwandika Nandy THT mpaka sasa?
Tulikuwa Nandy, tulikuwa wote THT.
Okay.
Tulikuwa wote. Niambie Nandy biharusi upande ukikeni kaka yako na kupigia simu. Mambo vipi kwanza?
Poa.
Sisi ukikeni tulimkataa Steve. Upande wa kiumeni wao wamemkubali Steve na leo ametoa tamko kuelekea kwenye harusi. Uongo kweli?
Kweli.
Nashukuru sana. Ngoja, huyo hataki kuambia. Sasa tukio letu la tarehe 8 nilisema yeye halimuhusu. Uongo kweli? Yeye asubiri tarehe 16. Uongo kweli?
Tukio la lini?
Tukio letu la tarehe 8 la mwezi huu la bibie la kwako wewe,
Kibao tarehe 8 ni kibao kata, tarehe 10 ni kitchen party.
ambayo halimuhusu yeye
Hilo mwenyekiti alimuhusu.
kabisa. Umesikia? Nashukuru sana, asante. Umeamini? Mwenyekiti halimuhusu mambo yetu.
Sasa atasema halimuhusu kwa sababu yeye hayupo kwenye upande wa kike.
Sisi ukikeni ndio nimekwambia, hata kiumeni yeye atakuwa na dili na watu wa Billnass.
Okay.
Hata siku ile pale, ndio maana mimi nipo kwa sababu ya siku ile ya tukio.
Sasa kama watu hawachangi atakulaje hela?
Ndio nikwambie hasa hapa anakwenda kuondoka na bidhaa, kwa sababu harusi haina mchango, anaenda kuondoka na bidhaa. Kuna vinywaji, vinywaji baridi, vinywaji vikali, anakwenda kudili navyo, kwa sababu kwa tetesi nilizozipata ameshaanza kuongea na makampuni ya kupeleka pombe akauze.
Kwa anachomoa pale anapeleka huko.
Hajawahi kuwa salama mwenyekiti. Mimi yule ni swaiba wangu namjua. Upande wa kiume sijui Billnass kamwamini vipi. Kwa sababu Billnass nilimwambia haya maneno unayakumbuka haya hapa. Nilimwambia Billnass haya maneno unayakumbuka, ngoja.
Ume screenshot?
Ngoja, nakuwekea uyasikilize hapa. Nilimwambia Billnass haya maneno unayakumbuka.
Kwa sababu ni mtu ambaye alitangulia kuongea kabla ya kufanya vitu vingine. Alafu Steve shule yake ni darasa la pili. Ukiuliza watu wa Kinondoni namjua, aliishia la pili Msufini na alishindwa kuendelea kwa sababu kilio kidogo dogo watu wakajua ni kitedibea wakakifukuza huko shule. Kwa sasa hivi shughuli pekee ambayo anajua kwa sababu anaongea sana ni shughuli ya kusanya rambirambi ambayo haimgharimu chochote, mtaji wake ni daftari, hata akiwa ana kalamu anaweza kufanya kwa sababu anajua kuclaim majina ya watu.
Billnass yo.
Akiwa tu na daftari anafanya shughuli zake. Na kinachomchanganya mwaka huu tumezika watu wakubwa mapema sana.
Basi siendelee sana. Hiyo kauli ya Billnass nisikize, bisi ya dhidi ya mwenyekiti ambaye alimteua.
Sasa kwa nini unamchukua?
Mimi niwaambieni tu, Billnass anatafuta suluhu, lakini hana nia ya kumfanya kuwa mwenyekiti.
Sasa Mwijaku.
Wewe mwenyekiti gani upewe majukumu? Unaenda kusimamia vinywaji?
Sasa Mwijaku, mmeongea hapo mpaka mmeongea na watu wa Aljazira mko naye. Ndio namwasha.
Of course. Sikatai. Sasa pale si wamekaa mume na mke wamepanga hivyo. Request zimeenda kwao. Billnass anamwambia mwenzie, Minandi ananiambia mimi. Sikia mtu anamwambia mtu wake sasa.
Okay.
Unajua huwezi kuingilia. Yule Billnass anafika mwenyewe anamwambia mtu wake huko, Nandy ananiambia mimi.
Sasa Mwijaku,
Nitakataa Billnass sio ndugu, kwa sababu kuna ndugu zake wengine si hatuwataki Billnass. Kwa upande wa kiukeni. Ana ndugu yake wa kiume, Nandy hamtaki kumuona.
okay, Mwijaku.